Kipindi ambacho kwenye mechi hivi tunasumbuana naye, bwana nipe pasa, unipe bwana, wewe unataka ufunge, na yeye ataniambia bwana, wewe unataka assist. Vitu kama hivyo sometimes kwenye mpira vinatokea
Amekataa kuongea. Akasema anaondoka. Kwa hiyo mfuate
na mnaongea na yeye mwenyewe pia nampongeza kwa sababu msimu uliopita alikuwa top scorer, alinipongeza kwenye mtandaoni, na leo nampongeza tena kwa sababu namba 10 kumaliza top scorer sio rahisi, na akiendelee tena msimu huu apambane, inshallah tutafanya vizuri.
Umeona Simba ya msimu huu?
Nimeona.
Unaitazamaje na unaiona wapi kwenye mashindano ya kimataifa pengine?
Amekataa kuongea. Akasema anaondoka. Kwa hiyo mfuate
Nadhani wamejenga timu yao, wamekuwa na wachezaji wapya wengi, na kuna wakati unaweza kuwa na wachezaji wapya wengi na wakiingia kwenye mfumo unachukua muda. Kuna wakati wachezaji wapya wanakuja wanachukua muda wa kuingia kwenye mfumo wa timu, na kwa hiyo mimi nadhani wapambane na shirikisho, nadhani wataenda mbali.
Umejifunza nini ulivyoenda kutembelea Real Madrid? Maana kuna picha zako za mitandao ya kijamii huko Santiago Bernabeu. Nini ule mwenyewe?
Amekataa kuongea.
Unaona
Akasema anaondoka. Kwa hiyo mfuate
Timu kubwa na vitu vingi, makombe mengi, na wewe kama mchezaji ndoto natamani na ucheze uwanja kama huu, vitu vingi sana.
Real Madrid ilikukumbusha kwa sababu uliona pale kwenye comments Aziz Ki pale akakwambia mbona hujaenda Barcelona?
Mimi hamuna mimi so kwa sababu anajua mimi ni Barcelona.
Kwa timu yako ni Barcelona tu.
Yes.
Fiston, unazungumziaje zawadi ya Aziz Ki ya jezi maalum amepatiwa leo?
Nilimpigia simu kwa sababu asubuhi nilimpigia nikamwambia bwana niko hapa Tanzania, kwa sababu nilirudi tu jana usiku.
Amekataa kuongea. Akasema anaondoka. Kwa hiyo mfuate
Nilimpigia asubuhi nilimwambia atakuja kuangalia game, akaniambia atakuja kweli, alikuja leo na aliniambia zawadi yangu jezi.
Kwa nini likizo nyingi ni Tanzania na si sehemu nyingine kama Kongo wapi?
Nimetokea Madrid.
Unatokea Madrid.
Lakini nimekuja kwa sababu familia yangu ipo hapa na wao walikuja likizo hapa. Mimi hapa natakiwa kwenda timu taifa kwa sababu wacheza na nyinyi tarehe 10 na tarehe 15.
Amekataa kuongea. Akasema anaondoka. Kwa hiyo mfuate
Mchezo huu unadhani utakuwa ni mchezo wa namna gani? Tanzania dhidi ya Kongo
Tanzania anatakiwa ashinde mechi moja au adraw na sisi tunatakiwa kushinda mechi moja kufuzu moja kwa moja. Kwa hiyo tutapambana.
Fiston, umecheza Tanzania, umecheza na Misri, pengine tupe utofauti wa ligi hizi mbili.
Ligi ya Misri na timu ambayo unaweza ukaangalia Aziz yake ndio wanapata wanapiga mnafunga.
Amekataa kuongea. Akasema anaondoka. Kwa hiyo mfuate
Yaani ligi ngumu sana na wazee wengi wanacheza, wakubwa wanajua mpira. Kipindi ambacho ulikuwa wadogo ulikuwa unamwangalia, na leo umekuwa, leo unacheza naye ligi moja. Yaani timu nyingi ya kwamba wanapambania ubingwa na mwisho wa siku Al Ahly ndio anachukua kwa sababu kila kitu ni
Fiston, ulikuwa ukipambana sana kupata top scorer na kwa bahati mbaya haikuwa kwenye upande wako, labda msimu huu unakwenda kuacha kuna unategemea kuwa mfungaji bora wa ligi kuu ya Misri?
Amekataa kuongea. Akasema anaondoka. Kwa hiyo mfuate
Inshallah nadhani tutapambana kwa sababu msimu wa kwanza hapa Tanzania ilikuwa nyuma ya Geita Gold, na msimu wa pili nimemaliza top scorer. Kwa hiyo msimu huu nimalize na magoli mengi.
Kuna
Kuna vitu vingi na vimisi kwa sababu kulikuwa kipindi ambacho kwenye mechi hivi tunasumbuana naye, bwana nipe pasa, unipe bwana, wewe unataka ufunge, na yeye ataniambia bwana, wewe unataka assist. Vitu kama hivyo sometimes kwenye mpira vinatokea
Amekataa kuongea. Akasema anaondoka. Kwa hiyo mfuate
na mnaongea na yeye mwenyewe pia nampongeza kwa sababu msimu uliopita alikuwa top scorer, alinipongeza kwenye mtandaoni, na leo nampongeza tena kwa sababu namba 10 kumaliza top scorer sio rahisi, na akiendelee tena msimu huu apambane, inshallah tutafanya vizuri.
Umeona Simba ya msimu huu?
Nimeona.
Unaitazamaje na unaiona wapi kwenye mashindano ya kimataifa pengine?
Amekataa kuongea.
Kasema anaondoka. Kwa hiyo mfuate
Nadhani wamejenga timu yao, wamekuwa na wachezaji wapya wengi, na kuna wakati unaweza kuwa na wachezaji wapya wengi na wakiingia kwenye mfumo unachukua muda. Kuna wakati wachezaji wapya wanakuja wanachukua muda wa kuingia kwenye mfumo wa timu, na kwa hiyo mi nadhani wapambane na shirikisho, nafikiri wataenda mbali.
Umejifunza nini ulivyoenda kutembelea Real Madrid? Maana umekuja katika timu ya Shujaa huko Santiago Bernabeu. Neno la mwenyewe.
Amekataa kuongea. Kasema anaondoka. Kwa hiyo mfuate kocha.
Timu kubwa na vitu vingi, makombe mengi, na wewe kama mchezaji ndoto natamani na ucheze uwanja kama huu, vitu vingi sana.
Real Madrid ilikukumbusha kwa sababu uliona pale kwenye comments Aziz Ki pale akakwambia mbona hujaenda Barcelona?
Mimi hamuna, mimi sio kwa sababu anajua mimi ni Barcelona.
Kwa timu yako ni Barcelona tu.
Yes.
Fiston, unazungumziaje zawadi ya Aziz Ki ya jezi maalum amepatiwa leo?
Nilimpigia simu kwa sababu asubuhi nilimpigia nikamwambia bwana, niko hapa Tanzania, kwa sababu ndio nilimpigia jana usiku.
Amekataa kuongea. Kasema anaondoka. Kwa hiyo mfuate kocha.
Nilimpigia asubuhi nikamwambia tutakuja kuangalia game, akaniambia atakuja kweli, atanipigia leo na aliniambia
Kwa nini likizo nyingi ni Tanzania na si sehemu nyingine kama Kongo wapi?
nimetokea Madrid, lakini nimekuja hapa kwa sababu familia yangu ipo hapa na wao walikuja likizo hapa.
Unatokea Madrid.
Mimi hapa natakiwa kwenda timu taifa kwa sababu nacheza na nyinyi tarehe 10 na tarehe 15.
Amekataa kuongea. Kasema anaondoka. Kwa hiyo mfuate
Mchezo huu unadhani utakuwa ni mchezo wa namna gani? Tanzania dhidi ya Kongo
Tanzania anatakiwa ashinde mechi moja au draw na sisi tunatakiwa kushinda mechi moja na lose mechi moja. Kwa hiyo tutapambana.
Fisto, umecheza Tanzania, umecheza na Misri, pengine tupe utofauti wa ligi hizi mbili.
Ligi ya Misri na timu ambayo wenyewe angalia Aziz yake ndio wanapata ndio mafundi, yaani ligi ngumu sana na wazee wengi wanacheza, wakubwa wanajua mpira.
Amekataa kuongea. Kasema anaondoka. Kwa hiyo mfuate kocha.
Kipindi ambacho ulikuwa wadogo ulikuwa unamwangalia, na leo umekuwa, leo unacheza naye ligi moja. Yaani timu nyingi ya kwamba wanapambania ubingwa na mwisho wa siku wale wale ndio watachukua, kwa sababu kila kitu ni
Fiston, ukipambana sana kupata top scorer na kwa bahati mbaya haikuwa kwenye upande wako, labda msimu huu unakwenda kuacha magoli, unategemea kuwa mfungaji bora wa ligi kuu ya Misri?
Amekataa kuongea. Kasema anaondoka. Kwa hiyo mfuate kocha.
Inshallah, nadhani tutapambana, kwa sababu msimu wangu wa kwanza hapa Tanzania ilikuwa nyuma ya Goli, na msimu wa pili nimemaliza top scorer. Kwa hiyo msimu huu nimemaliza na magoli 17 nyuma ya top scorer alikuwa na 18.
Kwenye Spoga.
Msimu unakuja tutapambana sana na inshallah tutachukua. Shukrani sana.
Asanteni waandishi. Tajiri, pita hapo.
Ushatoka kwenye uchezaji kwenye level ya utajiri.
Mtoa tajiri yangu.
Maile Mike.